Before tupande huku juu, wacha tuone na hapa kuna nini. Ukiangalia hii corridor, it is wide enough. That's why na insist sana nawaambiaje, don't start without a plan. Kwa sababu you see even the measurements of this corridor, hiyo inakuwa included kwa the plan. This spacious corridor leads you to the back space of the house. Back door itakuwa hapa, but before tutoke huko nje, we have a common toilet here. This common toilet, hapa kutakuwa na a sink, hapa kutakuwa na a wash hand basin, ka basin kazuri hapa, kako na ile tu vitu twake hapa na a very very nice mirror. Hapa ndo the common washroom iko. Ukiangalia plumbing works zimefanywa. That is a floor trap to collect all the water yenye itakuwa kwa hii choo, na pia another point to collect the waste water that comes from the toilet. So guys, hizi vitu nawaambia, make sure ndio buildiwe better, lazima kwanza uplaniwe better. Hapa nyuma now we have an open back porch. This is a very very spacious back porch. Hizi ndo zile mbao tumekuwa tukitumia. This is a formwork for the first floor and second floor slab. Actually hizi huwa zinakuwa reused. You as the client ukinunua hizi props tutazitumia kwa first floor, alafu tena tuzitumie kwa the second floor. Hapa kwa back porch we have a laundry. This is our laundry room. Hapa ndo all the washing itakuwa inafanyika. We'll have a dobi sink hapa, washing machine, place ya ku-iron nguo, hizo vitu zote ziko kwa laundry room.